Karibu tujifunze, karibu. Leo tunajifunza kuhusu ugonjwa wa PID. PID ni uvimbe kwenye uzazi au uvimbe kwenye tumbo la uzazi au kwenye mirija ile ya uzazi au uvimbe kwenye mayai. Wakati mwingine inaweza ikatokea kwenye mayai, lakini kwa neno rahisi kwamba PID ni neno linalomaanisha uvimbe kwenye kizazi, na uvimbe huu kama nilivyoelezea unaweza ukatokea kwenye tumbo la uzazi, inaweza ikatokea kwenye mirija ya uzazi au kwenye mayai, wakati mwingine kwenye sehemu ya ndani ya uzazi. Sasa uvimbe huu unasababishwa na nini? Uvimbe huu unasababishwa na mambo mbalimbali, lakini kubwa zaidi ni magonjwa ya kuambukiza kwa njia ya ngono. Nazungumzia kaswende, kisonono pamoja na UTI. Magonjwa haya yanapokuwa ndani ya mwili wa mwanamke na hayakutibiwa, basi yanasababisha uvimbe. Uvimbe huo unatokea kwenye kizazi au kwenye mirija ya uzazi au kama nilivyosema kwenye mayai au sehemu ya ndani ya ile ya kizazi. Kwa hivyo kinachosababisha ni magonjwa hayo ambayo hayakutibiwa yakapona. Sasa tuangalie kitu kingine kwamba huyu mtu mwenye PID atajuaje kwamba ana PID au zipi ni dalili au viashiria vya PID? Cha kwanza atasikia maumivu makali chini ya tumbo, tunasema chini ya kitovu. Anasikia maumivu makali chini ya kitovu au kwenye tumbo la uzazi, sehemu hii kama ya tumbo la uzazi anakuwa anasikia maumivu. Lakini dalili nyingine atakayoisikia ni kwamba atasikia maumivu makali anapokutana na mwanaume. Anaweza akahisi labda mwanaume ana maumbile makubwa na kumbe ni uvimbe ambao upo kwenye kizazi. Hiyo ndio PID. Lakini pia dalili nyingine, wakati mwingine anaweza akapata homa kali. Akienda kupima joto anakuta limezidi nyuzi joto 38, anakuwa na homa kali. Wakati mwingine anaweza ikaambatana na maumivu ya mgongo au maumivu ya kiuno, maumivu ya kiuno sana sana. Kwa hiyo ugonjwa huu unasababisha maumivu hayo. Kwa hiyo atahisi maumivu makali. Wakati mwingine atahisi kama kichefuchefu na anaweza pia akawa anatapika. Inategemeana na stage ya ugonjwa kwamba imefika stage gani. Kwa hiyo hiyo ndio PID au uvimbe kwenye kizazi au uvimbe kwenye mirija ya uzazi. Unapohisi sasa una tatizo hili, nini ufanye? Unapohisi una tatizo hili, cha kwanza cha kufanya ni kuwahi hospitali, uonane na mtaalamu wa afya, kwa sababu ukienda tu ukanunua dawa ya kutuliza maumivu haitakusaidia, na hivyo basi itakuwa inaongeza tatizo. Tatizo litakuwa kubwa, kwa hiyo unaweza ukatumia gharama kubwa wakati ungewahi mapema basi utatumia gharama ndogo zaidi. Kwa hivyo unavyoona dalili hizi, ni vema ukawahi kwa mtaalamu wa afya akuchukue vipimo, lakini pia akupe tiba ambayo inahusika. Ni vema ukafanya hivyo, lakini ushauri ni kwamba ili kuepukana na magonjwa haya hakikisha unakuwa na mtu mmoja, lakini pia ambaye unamwamini na yeye anakuamini, lakini pia jikinge. Ukiona kwamba mazingira ni magumu, basi jikinge ili kuepukana na magonjwa haya, kwani yanapoendelea kuwa sugu zaidi na kupelekea kupata changamoto nyingi za uzazi. Kwa hivyo ni vema ukiwa na shida hiyo ukaenda moja kwa moja hospitali ukaonana na daktari na tatizo lako litapona kwa haraka zaidi. Nashukuru, karibu. Usisahau ku like, kushare na kusubscribe ili tunapopata vipindi kama hivi, tunapoendelea kujifunza, basi uwe wa kwanza kujifunza na kupata kujifunza pamoja nasi.